Hello mtazamaji wa CN Online TV, leo hii tuko mtaa wa Makuti, kata ya Kionda. Tuko katika eneo la mjasiriamali mmoja ambaye yuko tofauti sana. Karibu kwenye kipindi chetu cha Uliza Kiatu. Kiatu chetu leo kimeenda kumtazama mjasiriamali huyu ambaye anaonekana yuko tofauti kabisa. Habari?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan.
Hasani. Bwana Hasani, wewe una eneo kubwa sana, kuna vitu vingi vingi hapa. Tunaona magodoro, friji, sinki, stuli, lakini pia tunaona nondo, tunaona misumari, mahindi, kuna kreti pale, kuna geti, kuna madirisha, kuna madumu, ndoo na vitu vingine kama vinavyoonekana. Imekuwaje hivi vitu kuwa hapa na unafanya nini wewe labda?
Ya, mimi ni mjasiriamali.
Ujasiriamali wako wewe ukoje? Nataka yani udadavue, yani wewe ni mjasiriamali wa vipi?
Aha, mimi ni mkulima, nilikuwa na mkulima. Kwa maana baadaye nikatoka kwenye ukulima nikaingia kwenye ujasiriamali wa kuuza bidhaa chakavu.
Labda hizi bidhaa chakavu wewe unazitoa wapi? Kwa sababu kuna vitu vingi, wewe unavipataje hivi vitu?
Aha, yani kifano mtu akiwa na shida, labda ana matatizo ya kuugulia au ana matatizo ya kuegesha maegesho au mikopo, ndo tunanunua hivyo vitu. Wengine wamebomoa nyumba yake, anataka kufanya ukarabati, sisi ndo tunanunua vile vitu ambavyo vishatumika.
Sasa yani au watu wanawezaje kujua kama hapa Bwana Hasani yeye ndo anauza hivyo vitu? Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwafate hao watu ama wao wakufate? Hapo katikati kuna mwingiliko gani ambao unakufanya wewe na hao watu kujuana?
Aha, mimi ni mtu maarufu kwa maeneo haya kupitia kazi yangu naifanya. Kwa hiyo mara nyingi mtu akiwa na shida anaambizana kwa bwana, nenda sehemu fulani. Ukienda ukipeleka kitu hicho lazima atakupa pesa, au ukienda kumwambia shughuli kama una kitu fulani lazima atakuja kuchukua. Kwa hiyo ndo tunatumia tekniki kama hiyo. Unaona?
Sawa, lakini pia tunaona wewe uko hapa Kionda Makuti, na hivi vifaa wewe unavipata ndani ya eneo hili la mtaa Makuti ama Kionda tu ama ni manispaa nzima ama unaenda nje za wilaya ama nje ya mkoani? Umaarufu wako ukoje hapo?
Mimi umaarufu wangu naenda nje ya mkoa, manispaa hapa kote natembea, na nje ya mkoa na kwenda napata bidhaa. Mengine naenda Dar es Salaam, mengine naenda Dodoma, mengine naenda Mikumi, mengine naenda Ifakara huko. Kwa hiyo sehemu nyingi nyingi wanatembea patia hiyo bidhaa.
Aha. Nini changamoto zako unazozipata kutokana na ujasiriamali wako huu? Kwa sababu hapa tunaona ulianza na kilimo, saa hizi uko na misumari, uko na sturi, uko na bidhaa zote ambazo zinaonekana hapa. Sasa ni nini changamoto ambazo wewe unapitia kuendesha biashara yako hii?
Changamoto ya kwanza mwanzo kipindi naanza, yaani nilikuwa sija control watu walivyo. Naona nikawa nanunua vitu kwa raia yoyote yani. Baadaye ikafika kipindi kwamba watu wanakuja wanaletea vitu vingine sio vya halali. Nikagutuka, nikaanza kununua kwa mazingira ambayo mtu naimwamini mwenye familia. Ndio mpaka hivi sasa nipo.
Aha, kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa, yani mtu anakuletea kitu ambacho ameiba huko, sio halali, sio mali yake, anakuja kukuuzia. Kwa hivyo akishakuuzia, mwenye mali yake anakuja kuchukua hapa.
Anakuja kuchukua hapa.
Nini faida unazozipata kupitia hii biashara yako? Kwa mfano hapa kuna dumu hilo hapo, hilo dumu wewe unanunua pesa ngapi ambalo limetumika alafu hawaja kuuza, na faida yake unaipataje? Na hiyo faida unaiwezaje, unawezaje kumaintain faida ambazo unazozipata? Kwa sababu mtu hawezi kununua kitu used kwa bei ile ya dukani, lazima bei itakuwa chini. Na wewe unauzaje? Na tunaona hapa una wafanyakazi, unawezaje kumanage hilo?
Aha, mimi hapa nauza vitu mchanganyiko. Umeona dumu kama hilo? Nanunua 1000. Nauza 1500. Umeona ile mahindi? Nanunua gunia shilingi 70,000. Nakaa debe 7. Nauza 14,000, naambulia 4,000. Unaona, umeona ile pumba? Tunanunua 2500, nauza 3,000. Unaona? Umeona hii stuli hiyo? Tunanunua 5,000, tunauza 8,000.
Kwa hiyo tunauza katika, yaani tunapata faida mchanganyiko. Hapo utapata 500, hapo utapata 100, hapo utapata 300, hapo utapata, kwa unapata kitu unawalipa na wengine na unakula na maisha yanaendelea.
Na ni watu gani ambao wewe unawauzia? Watu mchanganyiko, haijalishi kwamba huyu mtu ana wadhifa gani ama nini, ama ni una watu ambao umewalenga labda unawauzia bidhaa zako?
Mimi bidhaa zangu mara nyingi nauzia watu wa aina kati, saizi ya kati, wa kipato cha chini. Unaona kifano misumari hiyo hapa tunanunua ambayo ishatumika. Mtu anataka kutengenezea genge au banda lolote kama vile, anakuja kununua hapa, tunapunguzia bei. Stuli kama mtu anataka kuanzia maisha anakuja hapa ananunua. Kwa hiyo tunauzia watu wa rika ya kati.
Kutokana na kuonekana wewe ni mjasiriamali wa tofauti sana, ni nini wito wako kwa jamii?
Na mimi wito wangu nasema kwamba inatakiwa tubadilike, tufanye biashara ambazo zisizofanana. Unaona, yani unaweza kashangaa, yani uwe mbunifu. Unaona, eh? Wewe unaona kabisa kwamba kuna fursa ipo, inabidi uitumie kuifanya. Kama kuuza makopo unauza, kama kuuza ndizi uza, kama kuuza mapapai uza, kama kuuza vitu chakavu uza, imradi tu kwamba uingize kipato. Ndio hivyo yani wito wangu kwa vijana wenzangu, kwa ndugu zetu wengine ambao wapo walionizunguka katika mji huu. Ndio hivyo.
Unaangalia CN Online TV. Kiatu chetu leo kimefika mtaa wa Makuti, kata Kionda. Tumeona Bwana Hasani kiatu chetu alivyokijibu. Kiatu chetu kimemuuliza maswali nyeti sana ambayo yanahusiana na biashara yake, ujasiriamali wa tofauti. Bwana Hasani yeye anasema lazima tufanye kazi ama biashara za tofauti kutokana na kwamba dunia ya leo imebadilika. Kwa hivyo tusikuwe na sababu ya kuigana igana kipindi watu wengine pia wanahitaji fursa ama wanahitaji kufanya biashara zingine. Kiatu chetu leo kimeenda kumuuliza Bwana Hasani kuhusiana na ujasiriamali wake ulivyokuwa tofauti na biashara nyingine. Kwa hivyo basi Bwana Hasani ametuelezea vyema kabisa kuhusiana na ujasiriamali wake yeye, na ametuambia kuwa tuwe tofauti sana kufanya biashara kwa sababu dunia leo imebadilika. Kwa hivyo hatuwezi kufanya biashara ya namna moja. Lakini pia usisahau kucomment, kulike, share na kusubscribe channel yetu ya CN Online TV. Karibuni sana.